Wafanyabiashara wa dhahabu soko la Kahama wilayani humo wamelalamikia kitendo cha baadhi yao kuwa na tabia ya kununua bidhaa hiyo nje ya soko, jambo ambalo ni kukiuka utaratibu uliowekwa na serikali, lakini kitendo hicho kinawaumiza wenzao ambao wametii agizo hilo. Malalamiko hayo yametolewa Novemba 18, 2021 na mmoja wa wafanyabiashara hao Renatus Maji aliyezungumza kwa niaba ya wenzake na kudai kuwa hatua hiyo inawaumiza wao ambao wametii agizo la serikali la kununua dhahabu kupitia soko, na kuongeza kuwa hali hiyo inawatia hasara kwa kuwa wote wamewekeza mitaji mikubwa kwa wachimbaji.
Nidhamu kwenye ujumla wa kazi zetu inakuwa ni ndogo sana. Nazungumzia nidhamu ya namna gani? Sisi hapa ni sokoni, sisi hapa ni madila, kila mmoja ana wateja, lakini hapa tumeshakuwa na tabia ya vijana wenzetu wanaenda wanatongoza mali na wanazungumza bei ambazo zinakuwa haziko hata kwenye system ya serikali. Wanaenda wanazitongoza mali, lakini mwisho wa siku ukimwambia mteja, hebu naomba uje tukupimie vizuri, halafu ukamuuzie, unaona wamekula kona. Sasa kuna wakati mwingine tunatengenezea taswira kuonekana soko letu la madini la Kahama tumekuwa wahuni. Kama tunafanya biashara na biashara yako unajiamini, kwa nini usikae ofisini kwako ukasubiria mteja? Na mteja bahati nzuri halazimishwi kuuza sehemu moja. Ndio maana milango yetu mitatu imefunguliwa yote. RMO aliyepita alipiga marufuku kabisa kwamba haruhusiwi mtu kuonekana, na watu wakawa wanakamatwa kwenye maerusheni. Tukipeleka pale kwa OCD tumuweke ndani kwa kosa gani? Lazima tufike sehemu, kwa sababu DC umekuja hapa. Mimi napenda hili niliweke kama wazo kwako, tujiwekee sheria ndogo, kwa sababu ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wilaya.
Hata hivyo, afisa madini mkazi mkoa wa kimadini Kahama Jeremia Hango katika mkutano huo uliofanyika eneo la soko la madini alimweleza mkuu wa wilaya ya Kahama kuwa ofisi ya madini Kahama imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 34.88 sawa na asilimia 110 ya lengo la miezi minne kwa mwaka wa fedha 2021 kwa 2022.
Mapato ambayo tunakusanya kutoka katika sekta ya madini yapo katika aina mbili. Aina ya kwanza ni yale ambayo tunakusanya kutoka katika mgodi mkubwa wa Bulyanhulu, na aina ya mazao wanayozalisha ni mikuo ya dhahabu pamoja na makinikia ya shaba. Lakini sehemu nyingine ambayo tunapata makusanyo ni kutoka katika uchimbaji wa kati na uchimbaji mdogo. Wachimbaji wakubwa wao wamekuwa wakisafirisha kwenda nje moja kwa moja bila kupitia kwenye soko letu. Na hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 10, makusanyo yetu yalikuwa kiasi cha shilingi bilioni 34.88 na lengo tulilokuwa tumewekewa ilikuwa bilioni 31.67. Hii ni sawasawa na asilimia 110 ya lengo la miezi minne kwa mwaka wa fedha 2021/22. Haya ni mafanikio makubwa ambayo tumeweza kuyapata kwa kushirikiana na wadau wote, kuanzia wafanyabiashara, wachimbaji, kamati ya ulinzi na usalama na hata juhudi zako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mara kadhaa umekuwa ukipita kwenye mashimo huko kufukuzana na wachimbaji. Hivyo vyote vimeweza kusababisha mafanikio haya tuliyoweza kuyafikia.
Pia afisa huyo wa madini akizungumzia malalamiko yaliyotolewa na wafanyabiashara hao amesema kuwa kuanzia sasa ofisi yake itafanya msako mkali wa kuwabaini wafanyabiashara wanaonunua dhahabu nje ya soko hilo, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu uliowekwa na serikali. Badala yake amewataka wajisalimishe na kuachana na tabia hiyo.
Huo utaratibu wa kwenda kufuata wateja kwenye erosion ni kinyume na taratibu na hairuhusiwi, na tumeanza operation. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kushirikiana na uongozi wa soko, hiyo tabia sio nzuri, kwa sababu huyu atakayekaa kumwisho na hawa wengine watatoka huku, mwisho tutajikuta soko zima watu wameondoka wamefuata watu huku, ambao ni kinyume na taratibu. Kwa hiyo tunalifanyia kazi na nadhani tutalikomesha.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Kahama Festo Kiswaga amepongeza Tume ya Madini Kahama kwa kuvuka lengo la serikali walilopangiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 31, lakini wao wamevuka lengo na kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 34.88.
Bajeti bilioni 31 wamekusanya bilioni 34.8. Hiyo ni heshima. Endeleeni kuchapa kazi, RMO na timu yako, sisi tunawaamini. Wafanyabiashara wa madini, endeleeni kuchapa kazi. Serikali ya awamu ya sita inawaamini na inawapenda. Na mimi kama mkuu wenu wa wilaya naomba niwahakikishie usalama. Niwahakikishie kwamba Mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama muda wote tuko katika kuhakikisha kwamba mali zenu na usalama wenu upo wa kutosha. Mazingira ya kufanya biashara TRA madini yamerahisishwa sana. Tuendelee kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kuongeza wawekezaji. Hivi karibuni ziko kampuni ambazo ziko tayari pia kuja kufanya kazi na nyinyi ambazo zinatoka moja kwa moja huko wanakonunua dhahabu.